Snake House. Snake House.
Samahani kiongozi. Siku zote wanakwambia kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili. Mimi binafsi nilikuwa nimeangalia hapa ndani naona hii nyumba sio salama sana kwa upande wetu. Kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Kwa hiyo samahani, nilikuwa tunajaribu kushauri kama ikiwezekana, mimi nadhani tungetafuta tu kambi nyingine.
Unajua nilikuamini sana, ndio maana nikakuleta hapa. Na ndio maana nikakupa kazi ya UPM. Sasa ukianza kuniletea uswahili, ndugu yangu, hatutaelewana kabisa. Hayo mambo unaowaza ya kishirikina shirikina, mambo ya kipumbavu, sihitaji kambini kwangu. Fanya kazi. Kile kilichokuleta ndio ukifanye. Sijui unanielewa? Sitaki kabisa huo uswahili. Kwanza nimepata nyumba kwa bei rahisi. Hapa nimewekeza. Unaniambia tena nihame niende sehemu nyingine. Kama umechoka kazi niambie. Kuna watu wengi sana wanatamani kufanya kazi.
Hata sababu ina sababu mkuu, na ndio maana ikawa sababu. Mimi sikuwa na lengo baya, ni mawazo tu.
Usirudie tena.
Sawa.
PM, samahani, nakuomba mara moja.
Samahani, naomba nimsikilize.
Umeletwa kufanya kazi kwenye mikono yangu, fanya kazi. Usiniletee uswahili. Nimewekeza pesa.
Vipi Halima?
Samahani Mu, nilikuwa naomba unielekeze kati ya hizo ndoo hapo, zipi za kufulia na zipi za maji ya kunywa.
Ndo hizi.
Ndio.
Okay. Huku chooni nadhani zipo kwa ajili ya huko chooni, lakini hizi tutatumia kwa ajili ya maji ya kunywa. Kwa hiyo nadhani zikiwa anytime zitakuwa zinashinda na maji itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hatuna uhakika sana na maji hapa ndani. Alafu kitu kingine tujitahidi sana toilet huko usafi, kwa sababu kuna maradhi na vitu kama hivyo, kwa hiyo itakuwa sio vizuri. Utawaambia pia na wengine wote juu ya matumizi ya hizi ndoo. Okay, sawa. Pia nahisi tufanye maandalizi kwa ajili ya lieso.
Sasa bwana. Bwana, katika mbilinge mbilinge hizi nilikuwa nakutafuta. Hivi bado unaendelea na mambo yako yale ya yo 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 yo? Yaani namaanisha kuimba. Bado unaendelea kuimba au umeacha?
Siwezi acha kwa sababu ile ni kazi yangu na kile ni kipaji ambacho nimepewa na Mungu. Kwa hiyo siwezi kudondosha shavu nililopewa na Mungu ujue. Na hapa nipo kwenye mpango wa kutafuta doo ili nikarekodi ule wimbo wangu. Nadhani unaujua vizuri.
Ya najua wewe unanyoshaga kuda dadiki. Ukiimba unanyosha hadi chura yenyewe natulia. Sasa hapa mimi nimepata connection. Nikaona mtu wa kumtafuta mwingine ni wewe, sio mtu mwingine. Pale jumba la dhahabu wamekuja wasanii wamenyooka, pisi ziko hivi, yani zimenyooka, umbo namba 8. Umeona? Sasa hapa nikasema nimtafute mwenzangu wa kwenda naye, kwa sababu wale pale ni bongo movie. Walokuja pale ni bongo movie. Ila sasa bongo movie na watu wa kuimba the same same, wazungu wanasema same same. Toka enzi za ukoloni same same. Nikaona nikutafute wewe baba, twende pale tukatafute connection, mambo ya connection tukatafute pale.
Wi. Wa. We. Natumaini wote mko safi na mko salama. Jamani, tumekuja kambi, tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo natumaini wote mmetoka majumbani kwenu kwa ajili ya kuja kupambania ndoto zenu. Kwa hiyo kile ulichokuwa nacho endelea kukionesha. Na nidhamu ndio kitu cha msingi sana kwa kila msanii. Kwa hiyo mimi nimependa nilivyoona Lieso, nimeridhishwa nanyi. Kwa hiyo na mimi nawaahidi tutafanya kazi. Sina mengi ya kuzungumza, nadhani PM ndo ataongea mengi zaidi.
Wasanii we? Wa. Nadhani wote tumemsikiliza mkuu alichokisema. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi.
Tumejumuika kwa pamoja, sisi ni ndugu wa moja. Tutaishi katika ushirikiano, na siku zote wanakwambia uaminifu ni kama ufutio wa penseli, unapungua kadri unavyozidi kufanya makosa. Tumewaamini, nadhani mmetuamini pia, ndio maana mmetukubalia wito wetu. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi, hakuna kitu kingine kilichotuleta hapa. Kiongozi wangu ameshaongea mengi sana. Mimi kama PM majukumu yangu ni kuhakikisha kila mtu yuko salama, kila mtu anapata huduma katika muda ambao anastahiki. Nitamsikiliza yoyote atakayekuwa na changamoto yoyote, mimi kama PM. Na ukiwa na shida yoyote, tafadhali naomba uwe wa kwanza kuniona mimi. Tufanye kadri ya majukumu yetu yanavyotutuma. Ukipangwa katika sekta fulani, basi simama na upambanie ndoto zako, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kupambana. Tuwashukuru tu binafsi kwa muda wenu. Sisi tuko hapa pamoja na watakuja wasanii wengine mbalimbali tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane, tupendane, tumeshakuwa familia moja, basi lazima tufanye kitu kilichopo cha pamoja. Kuna watu watapewa script, lakini kuna wengine pia ambao hawatapewa kwa muda huu. Kwa sababu utaratibu unaendelea, basi kila mtu atapata script kwa muda muafaka. Sijui kama mwalimu una lolote hapo la kujazia.
Lolote ninalo. Kiukweli mimi siwezi kukosa lolote la kuzungumza. Sasa lolote ambalo mimi nalizungumza jamani ni kuhusiana kwanza na kuwakumbusha juu ya nafasi yangu.
Unazungumzia jumba la dhahabu hili hili ambalo watu wakiingia hupotelea huko huko, na mimi unataka niende huko huko.
Ah, Kapela bwana, hebu acha mambo yako. Hizo ni zana tu zilizokuwepo kwamba watu wakiingia mule wanapotea, lakini hakuna kitu kama hicho. Wewe twende pale tukatafute connection tupate do. Wewe tafuta do. Tukiingia pale tunapata do kwa sababu Bongo Flava na Bongo Movie wote same same. Si umeona hata wenzetu hawa wa upande huu anaruka upande huu, upande huu anaruka upande huu, anakuwa safi kabisa. Kwa hiyo tukienda pale mwanangu, unakamata pisi yako, nakamata pisi yangu, tunaselebuka mishenyento. Twende bwana.
Kaka, mimi ninakwenda kutafuta doo kwa sababu kuna mteja yuko anataka nyumba nzima. Kwa hiyo acha nikazungumze naye nitafute hela, kwa sababu safari hii kwenye albamu yangu ninataka nishirikishe watu Shazi, nimweke Nyashinski, nimweke Khaligraph Jones apite rap yake pale kwenye songi langu la pili. Halafu sasa mtu wa tatu ambaye ninamfikiria kumweka kwenye albamu yangu atakuwa ni Poze. Sawa? Lakini japo alizingua kidogo, alizingua Diamond, lakini haijawa kitu bado.
Sasa hao wote uliowataja hao wote pale tunawapata kila siku, kwa sababu pale kuna connection baba. Hizi fursa haziji mara mbili baba, mara moja tu, one chance. Twende ndugu yangu.
Yanakusimama masikio ukiona choo. Mimi siwezi kwenda pale blaza. Acha nikatafute hela.
Bwana Kapela, Kapela, Kapela. Hapa mimi siwezi kufeli. Kwa sababu wenyewe wanasema nzi kufa kwenye kidonda sio ufala ila kupenda, na sengo kufa kwenye kidonda sio ufala ila kupenda. Kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi nimeshapenda. Kama kiwa. Halo. Yo Kipala Jaiva. Eh? Okay, sawa, sawa, sawa. Okay. Give me 2 minutes.
Jamani, mimi nimejaliwa kuwa na nafasi kubwa sana kwenye hii kampuni. Na niwaambie tu ukweli, nafasi nilionayo naweza nikamfukuza mtu muda wowote na wakati wowote, na asiwe na mbwa yoyote ambaye anaweza kunisumbua wala kunishauri. Kasoro boss. Sawa zamani. Kasoro boss tu ndo anaweza akaniambia kitu nikamuelewa. Lakini na yeye pia sio kwa sana, kwa sababu kuna muda hata yeye mawazo haya nampa mimi. Kwa hiyo yani tuko vizuri. Sasa mkizingua kumtimua mtu ni kitu cha kawaida, tunaelewana vizuri. Swala kubwa lingine ni mapenzi. Dogo, hatutaki mapenzi hapa. Na kuonaona tu na kuangalia tu na kuonaona muda mrefu. Usilete sura yako ya mapenzi hapa, tutakunyoa ndevu sasa hivi. Umeelewa eh? Ehe. Lakini pia leo tumeanzisha utaratibu. Huu utaratibu utadumu milele daima mpaka tutakapomaliza shughuli yetu hapa. Utaratibu wa tukianza riesu kuchukua simu zenu na kuzihifadhi. Kwa sababu vichwa vyenu wakati mwingine vinakuwa haviko very comfortable kusikiliza kile ambacho mwalimu tunaelekezana hapa. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo huu utaratibu ambao tutaendelea nao mpaka pale tutakapoona vichwa vyenu vimekaa straight kufuata kile ambacho tunakitaka. Dada, nimekupa leo jukumu la kukaa na hizo simu. Hakikisha haumrudishii mtu yoyote simu mpaka nikupe mimi idhini ya kufanya hivyo. Tunaelewana? Ukifanya hivyo na wewe utapoteza uhai. Sawa? Mimi nafikiri ni hayo tu. Bosi wangu unasemaje lakini?
Ni maana nimeongea sana. Naweza nikapata hata hela ya soda kidogo.
Mimi nadhani viongozi wamezungumza, wameeleweka. Kwa hiyo nidhamu ni kitu cha msingi. Hakikisheni mnasoma script. Ishi ndani ya script. Script ni msingi bora wa filamu. Kwa hakikisheni mnasoma script na mnazielewa. Kwa sababu msanii mzuri ni yule ambaye anashika script vizuri. Ukiivaa script na ukaicheza vile script inavyotaka, utakuwa umewini. Kwa hiyo utaratibu mwingine kuhusu vyakula na vitu vingine, nadhani PM ndo anajua kila kitu. Asanteni sana. Tujiandae kwa kazi. Kila mmoja atatumiwa script, ambao hawajapata basi watapata kwa kutumia simu zao.
We vipi?
Kiukweli hata sijapenda yani. Hapa wanapeana scripts kwa kujuana na sio kwa kuangalia muonekano wa mtu. Hata sijapenda yani.
Wewe Lisa, mbona huwa ubadiliki? Kila kitu lawama tu. Utaacha lini tabia hiyo?
Tena wewe ndio unyamaze kabisa yani. Sasa pale ndio umeigiza nini? Una kitu gani cha kunizidi mimi? Sikia wewe. Mimi nakuzidi kila kitu mpaka dhambi. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Hivyo kivuruge. Yaani unavonichezea chezea, unavonigeuza geuza, unajisikia raha. Wewe si uliambiwa utanipa kasti, utanipa lini? Mpaka leo kasti iko wapi?
Sasa Dashi, hebu kwanza nisikilize kwanza. Hebu nisikilize kwanza. Kwanza unavyonikaba hivi, cha kwanza unanidhalilisha. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nafasi yangu kwenye hii kambi bosi mwenyewe anasubiri. Yaani mimi nikisema yes ni yes. Hakuna mtu mwingine wala mbwa yoyote wa kusema no. Sasa wewe swala la kasti mimi nitakupa, lakini unavyonikaba hivi unanidhalilisha. Unajua hawa mbwa wengine hawa wamepewa kasti za mpito mpito tu. Wewe ndo unakwenda kuwa queen of the cinema. Na uzuri tu ni kwamba ukipita kwenye hii sinema wewe ushatoboa, ili dude ni la Netflix. Umeelewa? Kwa hiyo wewe kwenda kuangalia huko Netflix wewe unaniumiza sasa, niachie kidogo.
Shida wewe Lisa, umezoea kujipitisha kwa madirekta uchwala huko. Unadhani na hapa itakuwa hivyo hivyo? Hapa kazi tu. Umechunda mafurani.
Nimechunda. Wewe umenizoea? Umenizoea? Nizoea wewe.
Unaona? Washaanza kuvunja vunja vyombo. Sasa hiyo ndo kazi yangu mimi. Sasa sikilizia show, naenda kumfukuza mtu sasa hivi. Na kwa bahati nzuri nikimkuta huyo mtu anayevunja vyombo, kama kapangwa kwenye cast, namchomoa na kuweka wewe, sawa? Tulia hapa, sikilizia show. Hi? Nyie mbona mnapigana?
Amenianza mwenyewe, samahani sijadhamiria.
Kwa hiyo kama amekuanza, nani aliwapa ruhusa ya kupigana humu ndani? Sasa naona nyie mshaanza kuleta mazoea. Sasa tutaongea vizuri baadaye. Nenda kanichukulie simu, tuwapigie walete huduma ya kwanza. Pole. Mambo ya kupigana pigana sio mazuri. Mnapigana pigana nini hapa kambini? Hiki sio kilichowaleta. Sawa? Umekuumiza wapi? Mguu eh? Ah, sawa. Ngoja ni unyoshe. Ngoja na unyoshe. Sawa, sasa sikiliza, naona huyo anachelewa. Sawa? Ngoja nikachukue. Nije, sawa? Jamani.
Subiri sawa? Si hauumi sana?
Nyuma.
Sawa, nakuja. Wewe. Shida nini? Muda mrefu nimekuagiza simu. Ushaanza jeuri au kitu gani?
Simu sizioni mwalimu.
Nini?
Sizioni na niliziweka hapa.
Ina maana hawa mbwa wamechukua simu bila utaratibu maalum. Nyie mshaanza kunizoea sasa eh? Mshaanza kunizoea. Sasa ngoja. Yaani jamani, mimi hakuna kitu nakichukia na hasira nacho kama dharau za kipumbavu. Nyie mbwa. Ah, sogeni hapa. Itaneni wote njoni hapa. Sitaki upumbavu mimi. Napenda nikizungumza kitu kifuate vile ambavyo mimi nimezungumza. Nyie naongea mmeka, sogeni huko. Wewe Pacome sogea huku. Pacome wewe. Sasa jamani, naombeni mnieleze. Ni kwa sababu gani dharau zinaendelea humu ndani? Ni mara ngapi mimi nimesema nikiyatoa maagizo natakiwa yafuate kama nilivyosema? Sasa niambieni. Aliyewaruhusu kuchukua simu humu ndani bila taarifa maalum ni nani?
Woo! Woo! Maana sisi tumeshakuwa mbwa sasa hapa. Hakuna msanii, hakuna binadamu. Sisi ni mbwa. Itikieni wasanii, mnaitwa mbwa, itikieni. Inatakiwa tubweke sasa. Kiongozi, huu ni ustaarabu wa wapi? Yaani kuna haja gani wewe kutumia kauli ngumu kama hizo au kauli kama hizo kwa watu ambao unajua ni familia yako na kila siku tuko pamoja hapa kama ndugu? Hata kama ukioni kitu chochote hapo ndani unashindwa kutoka kistaarabu ukamuuliza mtu taratibu.
Kiongozi, samahani. Ujue nilivyoita mbwa wala wewe sikukujumuisha. Na kwenye kesi hii wewe uhusiki bosi wangu. Wewe ungetulia tu kule kwenye mti kule. Unaendelea kufanya mambo yako vizuri. Niliowaita ni hawa mbwa hawa ambao nawatoa nawapa maagizo kila siku na hamuelewi. Jamani, nimewaambia nafasi yangu mimi hapa naweza nikamfukuza yoyote na hakuna mbwa mwingine yoyote anaweza kuingilia.
Sikia mwalimu, ninachokiongelea hapa ni ustaarabu. Hekima na busara ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hao wametoka makwao wamekuja hapa kufanya kazi. Kwa hiyo kauli kali kama hizo hazitakiwi kuzisikia katika masikio yao. Sio kitu kizuri unachokifanya. Twende kwa utaratibu na kistaarabu. Mimi niko pale, umeshindwa kuniita na kuniambia basi mimi ungeniambia hata mimi niwaambie.
Oya, we Mwijaku wewe. Tuomba tuheshimiane. Hamna mbwa yoyote kati yetu hapa, sawa? Alafu ukizungumzia kuhusu swala la wizi wa simu, mimi nadhani hamna yoyote aliyechukua simu hapa. Au kati yetu kuna mtu aliyechukua simu jamani?
Mwalimu, kuna nini kinaendelea hapa?
Kiongozi, hapa naona kabisa kutakuwa kuna tatizo. Hivi viatu unavyoviona hapa ni vya Lisa. Muda mchache uliopita nilimwacha hapa baada ya yeye kupata kidogo hitilafu kwenye mguu. Nikasema nije kule kwa ajili ya kuitafuta huduma ya kwanza. Sasa wakati tuko kule, hizi kelele tulizozisikia na uhakika atakuwa yeye tu. Sasa ninachokishangaa katuachia viatu hapa, yeye atakuwa kaenda wapi sasa?
Na kwa nini mtu anapata shida mimi nipo hapa kiongozi na sina taarifa yoyote?
Samahani, samahani kiongozi. Unajua mimi nimeona kwamba kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo natakiwa kuvimaliza mimi kwanza. Kwa hiyo ndio maana sikuwa nimekuambia. Niliona kwamba ni katatizo kadogo tu kwa sababu walisukumana tu kidogo na huyu mwenzake hapa.
Sisi wote ni familia moja. Tuko hapa kwa ajili ya kazi tu. Mtu yote anapopata shida yoyote, haijalishi wewe upo katika sekta gani, mimi ndio PM. Mimi ndo nasimamia kambi, mimi ndo kiongozi wa kambi na kila kitu. Tafadhali, makosa kama haya naomba yasijirudie. Mtu yote akipata shida, mtu wa kwanza kuniona na kunipa taarifa ni mimi. Hii haijakaa sawa mwalimu. Kwa nini mnagombana kambini?
Yeye ndo alinianza.
Kwa hiyo ukaona umalize, si ndio?
Hapana.
Kuna taarifa za kuingia mgeni yote leo hapa?
Hapana, mimi sina.
Angel Yesu bondia, nenda kaangalie nani anagonga mlango.
Kwa hiyo kiongozi bwana, kwa hili mimi nafikiri nisamehe tu, lakini nafikiri kuna hivi vidogo vidogo vichangamoto vidogo vidogo, acha nivimalize mimi. Makubwa makubwa yale nitakwambia, ila vidogo vidogo hivi nitadili navyo.